سلاما يا رسول الله يا زاكي العنايات، ملاذي أنتم مولاي إن عزت مراداتي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillah, tunaendelea kusoma kitabu kiitwacho Al-Mukhtasaru Saghir au Al-Mukhtasaru Latif. Amesema mtunzi Al-Imamu Al-Allamatu Abdullah ibn Abdurrahman Bafadl Al-Hadrami rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana biulumihi fi darain. At-tasi'u, faradhi ya tisa miongoni mwa faradhi za swala, miongoni mwa nguzo za swala, as-sujudu marrataini fi kulli rak'atin, ni kusujudu mara mbili katika kila rakaa. Katika kila rakaa inakulazimikia usujudu mara mbili ili iswihi swala yako. Wa aqalluhu, na uchache wa kusujudu, wad'u shay'in min jabhatihi ala al-ardi, ni kuweka chochote kunako paji lake la uso juu ya ardhi. Kwa hiyo lau hatoweka paji la uso akaweka kichwa kwa upande wa sikio hivi, swala yake haiswihi. Inalazimu kuweka sehemu ya paji la uso. Lau mtu amevaa nikabu akaswali, swala haiswihi. Na lau mtu ameingia katika swala akavaa kofia au kavaa kilemba, halafu kilemba au kofia akaisogeza mbele mpaka kwenye sehemu za nyusi, swala yake haiswihi. Ni lazima kuweka wazi paji la uso japo kidogo, na aliweke kwenye sehemu ya ardhi. Wa butuni asabi yadaihi wa rijlaihi, na kuweka tumbo za vidole vya mikono yake na miguu yake ni lazima. Na kwenye chapa tuliopokea sisi, wa batni asabi yadaihi wa rijlaihi, na kuweka tumbo au tumbo za vidole vya mikono yake na miguu yake. Kwa hiyo lau mtu hatoweka tumbo la kiganja na vidole au sehemu katika hizo, yeye akaweka kwa ncha hivi, akafanya kama anavyoweka spider, akafanya kwa mapozi, swala yake haiswihi, anahesabiwa hajaswali. Na aweke mikono yote miwili kama hivyo, aweke tumbo la kiganja. Na kwenye mguu, lau mtu ataswali akaweka ncha za vidole vya miguu akavisimamisha vidole, swala yake haijaswihi. Pia lau mtu hajaweka tumbo la vidole vya miguu, bali akaweka mgongo wa mguu au mgongo wa vidole, huyu swala yake haiswihi. Inalazimu vidole vya miguu vielekee kibla, aweke tumbo za vidole, siyo ncha wala migongo ya vidole vya miguu. Ili iswihi lazima aweke tumbo za vidole. Wa wad'u rukbatihi, kwenye chapa tuliopokea sisi, na kuweka goti lake. Na kwenye chapa ya Daru Diyai, wa wad'u rukbataihi, na kuweka magoti yake. Sio maana yake kwamba inatosha kuweka goti moja, la, ni lazima kuweka magoti yote mawili. Na sio akisema kuweka magoti yake kwamba hapa inatakiwa pia yawe wazi, sio lazima kuwa wazi, sio lazima kuwa wazi miguu kwenye kusujudu, lakini ni sunna mtu akiingia kwenye swala miguu iwe wazi, nyayo ziwe wazi. Hii ni kwa mwanamme. Ama mwanamke ni lazima asitiri miguu yake, na ni sunna mtu akiingia kwenye swala viganja vyake viwe wazi, ni sunna kufanya hivi. Na aliposema wawatu rukbataihi, siyo maana yake mtu aweke wazi, la, kwa mwanamme na mwanamke haitakiwi afanye hivyo, kuweka wazi magoti. Magoti yanafunikwa. Watahamulun birasihi, na kufanya uzito kwa kichwa chake. Na mtunzi aliposema kwamba uchache wa kusujudu ni kuweka kitu katika paji la uso na tumbo za vidole vya mikono na tumbo za vidole vya miguu na kuweka magoti, anamaanisha kwamba mtu ikiwa hajafanya chochote katika haya, swala yake haijaswihi, anahesabiwa hajaswali na mlazimikia arejeshe swala. Hivyo ndivyo anavyokusudia, na hili ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliposema, umirtu An asjuda ala sab'ati a'dhumin, nimeamrishwa kusujudia viungo saba. Halafu ndipo akataja kwamba ni paji la uso, tumbo za vidole vya mikono na kiganja, akataja magoti, akataja na vidole vya miguu, yani tumbo za vidole vya miguu. Kwa hiyo ni lazima kufanya hivyo ili swala iswihi. Mtunzi amesema watahamulun birasihi, na kufanya uzito kwa kichwa chake, yani mtu asiwe ameweka tu kichwa halafu ikawa hajagusisha vizuri kwenye ardhi, au ameweka kwa wepesi pamoja na kufanya kukivutavuta juu, swala haiswihi. Inatakiwa afanye uzito kwa kichwa chake, na sio maana yake kwamba afanye kama kudidimiza au kujichuna, la, haitakiwi hivyo. Afanye uzito kwa kichwa chake, yani kwa namna ambayo lau, sio afanye hivyo, lau ataweka mkono chini halafu akaweka pamba juu ya mkono, yani juu ya kiganja, halafu akaweka kichwa chake juu ya pamba au juu ya mkono, yani juu ya kiganja akaweka tishu, halafu juu ya tishu akaweka kichwa chake, halafu akafanya kudidimiza, akienua hicho kichwa, ile pamba inafanya kuenuka japo kidogo. Afanye uzito kwa kiasi kama hicho, kwa kiasi ambacho lau ingelikuwa hajasujudu kwenye ardhi, bali amesujudu juu ya kiganja chake na juu ya kiganja kuna pamba au kuna tishu, hiyo tishu ingelifanya kuenuka. Asujudu kwa kufanya uzito kwa kichwa chake kwa kiasi kama hicho. Wartifau asafilihi ala aalihi, na kuenuka viungo vyake vya chini kuwa juu ya viungo vyake vya juu. Viungo vya juu makusudio hapa ni kichwa na sehemu za mabega na kifua, na viungo vya chini makusudio ni sehemu za kiuno. Hii sehemu ya kiuno kwenye sijda inatakiwa iwe juu na sehemu ya kichwa na mabega iwe chini. Isiwe mtu amesujudu kwa namna ambayo inakuwa sawa sawa, anasujudu kama amelala amenyooka. Haitakiwi kufanya hivyo, swala haiswihi mtu akisujudu kwa namna hiyo mbele ya madhhabu ya al-Imamu Shafi'i ama mbele ya madhhabu ya Imam Ahmad inajuzu. Al-ashiru, nguzo ya 10, atumaninatu fihi, kutulizana ndani ya sijda kiasi cha kusema subhanallah. Kwa hiyo hicho wanachofanya baadhi ya watu, mtu anaswali anaenda kwenye sijda hatulizani, viungo havitulizani kiasi cha kusema subhanallah, wanainuka, swala yao haiswihi na walazimikia kurejesha swala. Alhadi ashara, nguzo ya 11 ya swala, aljulusu baina sajdataini, ni kukaa baina ya sijda mbili. Unasujudu kwenye kila rakaa kisha unakaa kitako. Hii ni nguzo. Athani ashara, nguzo ya 12, atumaninatu fihi, ni kutulizana katika hicho kikao. Ukishasujudu ukatulizana, uje kwenye kikao. Hapa kwenye kikao so unakuja alafu unaenda tu bila kutulizana, swala haitusihi. Inakulazimikia kwenye kikao utulizane kiasi cha kusema subhanallah, halafu ndipo ukitaka kuenda uende, sivyo swala yako haisihi. Na hapa anataja nguzo tu, hajataja kwamba kuna adhkari kadha adhkari kadha, kuleta takbira wakati wa kwenda kwenye sijda, wakati wa kuinuka, wakati wa kwenda kwenye rukuu, wakati wa itidali. Hajataja kwa sababu hizo ni sunna mbele ya madhhabu ya al-Imamu Shafi'i, na kwenye darsa ijayo biidhnillahi hizo sunna atazitaja ni yepi ambayo yanatakiwa katika sunna mbalimbali ndani ya swala, kuna kwa adhkari na vitendo mbalimbali vyenye kusuniwa ndani ya swala. Athalitha ashara, nguzo ya 13, atashahudu alakhiru, ni tashahudi ya mwisho. Tashahudi ya mwisho uchache wake ni kusema attahiyatu lillahi. Mtu akija akisema attahiyatu lillahi, swala haisihi, anatakiwa arejeshe tamko kwa usahihi. Ikiwa alikuwa mtu anaswali kwa namna hiyo, tashahudi anasema attahiyatu lillahi, ye haitii shadda, ajue kwamba anatakiwa arejeshe swala alizoziswali kwa namna hiyo, na inamlazimikia ajifunze usahihi. Sio attahiyatu kwanza, te haivutwi na ye ina shadda, haitakiwi kuisoma bila ya kuitia shadda. Useme attahiyatu lillahi salamun alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu salamun alaina wa ala ibadillahi Akasema salihin, kwa sababu neno salihin maana yake watu ambao ni wenye kujinyea. Sasa mtu kuingia kwenye swala analeta tashahudi, badala ya kusema as-salihin akaja akasema as-salihin, swala yake haiswihi, inatakiwa arejeshe swala. Akienda kwa mchomo atarejea tena kwa usahihi. Ama akisema kwa kusudi kama hivyo atapata dhambi na itamlazimikia arejeshe. Na mtu anatakiwa achunge hizi herufi, sio badala ya kusema as-salihin akasema as-salihin. Wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah, atasema hivyo an la au atasema alla, inatosha vote kwa aina mbili. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ni uchache wa tashahudi. Kwa faida, mbele ya madhhabi ya al-Imamu Shafi'i kuna ikhtilafu. Je, kuifungua idgham badala ya kusema ashhadu an la ukasema ashhadu an la, ukaifungua idgham, inajuzu ndani ya swala? Hapa hatuzungumzii kwenye suratul Fatiha. Kwenye suratul Fatiha au sehemu nyingine haiswihi. Hatuzungumzii kwenye Qur'ani, tunazungumzia kwenye kumswalia Mtume, tashahudi na mfano wa hivyo. Baadhi ya wanawazuoni, na hii ndio kauli sahihi na ndio kauli yenye kutegemewa, wamesema inaswihi na inatosha. Wengine wakasema kusema ashhadu an la kwenye swala haitoshi, na lau mtu atafanya hivyo hatorejesha kwa kusema ashhadu an la, swala yake haiswihi. Lakini hii kauli ni dhaifu. Na kwa faida, siyo sahihi kwamba hii tashahudi asili yake ni mazungumzo baina ya Mwenyezi Mungu na Mtume na Jibril. Kauli hiyo siyo sahihi wala haifai kuitakidi hivyo. Wanadai kwamba eti Mwenyezi Mungu alikuwa anasema attahiyatu mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi, au mfano wa maneno hayo. Siyo sahihi, bali imethibiti kwenye baadhi ya riwaya kwamba maswahaba walikuwa wakitamka matamko fulani kwenye kikao cha tashahudi na walikuwa hawaleti tashahudi, na hiyo ilikuwa ni baada ya kufaradhishwa swala. Mtume ndipo akawaamrisha kuleta tashahudi kwa namna sahihi. Hii inajulisha kwamba wao mwanzoni hawakufundishwa tashahudi, ndipo baadaye wakaja wakafundishwa tashahudi. Maana yake hili jambo la tashahudi hili halikuwepo wakati wa kisa cha Israi na Miaraji. Hii tashahudi Mtume hakufundishwa ndani ya Israi na Miaraji, bali alifundishwa baada ya Israi na Miaraji. Ndiyo maana masahaba walikuwa wanaswali wanatamka maneno mengine. Amesema mtunzi arabia ashara, nguzo ya 14, alquudu fihi, ni kukaa katika tashahudi. Kwa hiyo mtu hiyo tashahudi ailete hali ya kuwa amekaa, asije akalete hata sehemu ndogo ya tashahudi hali ya kuwa hajatulizana. Kwa hiyo kama anatoka kwenye sijda anakuja kwenye kikao cha mwisho cha tashahudi, ile tashahudi akaanza kuileta kabla ya kutulizana kwenye kukaa, huyu anatakiwa airejeshe, sivyo swala yake haiswihi. Na lau tashahudi hajaimaliza vizuri akatoa salamu, swala yake haiswihi. Na mwanzo tumeleta tashahudi ya ufupi yenye kutosheleza ya uchache wa tashahudi, na ukamilifu wa tashahudi mbele ya madhhabi ya al-Imamu Shafi'i ni kusema hivi: at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huu ndio ukamilifu wa tashahudi. Mtu inamlazimikia kuzileta shadda zote na asibadilishe herufi ili swala yake iswihi. Amesema mtunzi al-khamisa ashara, nguzo ya 15, as-salatu ala nabii, ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama fi tashahudi al-akhiri, katika tashahudi ya mwisho. Na uchache wa kumswalia Mtume ni kusema Allahumma salli ala Muhammad. Je, mtu akisema Allahumma salli alaihi Bila kusema Muhammad kwa kutaja jina lake, itasihi swala yake? Baadhi ya wanawazuoni wamesema itasihi na baadhi ya wanawazuoni wamesema haitosihi. Vizuri usije ukamswalia Mtume bila ya kutaja jina lake ndani ya swala. Sema kwa uchache Allahumma salli ala Muhammad. Je, kuwasalia jamaa zake Mtume ni nguzo katika nguzo za swala? La, sio nguzo. Lakini sio maana yake kwamba unatakiwa uache kuwasalia jamaa zake Mtume. Kuna mambo ukiyaacha utakosa thawabu za swala zako. Kwa hiyo hutakiwi uache mambo kama hayo, na ni vizuri zaidi kumswalia Mtume kwa kuleta ukamilifu wa kumswalia Mtume, na ukamilifu wa kumswalia Mtume ni salatul Ibrahimiyya, kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Au sio lazima kusema fil alamina, inatosha kusema innaka Hamidum Majid, na inatosha baada ya kusema pale mwanzo Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ukarejesha tena ukasema innaka Hamidum Majid, na mwisho pia ukasema innaka Hamidum Majid. Na kwa faida, je, kwenye kumswalia Mtume ndani ya swala inafaa kusema sayyidina, ukasema Allahumma salli ala sayyidina? Naam, inafaa kusema Allahumma salli ala sayyidina, lakini vizuri ndani ya swala ulete tamko ambalo alikuwa amelileta Mtume kama ilivyopokelewa. Yani usiseme Allahumma salli ala sayyidina, useme Allahumma salli ala Muhammad. Hapa hatuzungumzii kufaa na kutofaa, tunazungumzia je, inajuzu au haijuzu? Tunazungumzia ni upi ukamilifu, vipi inatakiwa. Inatakiwa ndani ya swala usitaje sayyidina, ndani ya swala useme Allahumma salli ala Muhammad bila kusema sayyidina Muhammad. Hii ndio kauli yenye nguvu zaidi kama ilivyopokelewa, japokuwa baadhi wamesema vizuri useme sayyidina, na inajuzu kusema sayyidina na wala haibatilishi swala wala sio haramu, lakini vizuri zaidi usiseme sayyidina ndani ya swala. Ama nje ya swala vizuri zaidi ukimswalia Mtume useme sayyidina, useme Allahumma salli ala sayyidina, ndiyo kamilifu. Hii ni nje ya swala, tofauti na ndani ya swala. Na kwa faida, Mtume kuitwa sayyid ni jambo lenye kufaa, ni lenye kujuzu, kama yeye mwenyewe alivyojiita sayyid kwa kusema ana sayyidu waladi Adama yauma alqiyama wala fakhar, mimi ndiye bwana wa watoto wa Adam siku ya Kiyama, wala sisemi hivyo kwa kujifaharisha, bali ni kwa kuhadithia neema za Mwenyezi Mungu. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, sio kwa kujifaharisha. Na haifai kuitafsiri hii hadithi kwamba makusudio Mtume anajifakharisha, na ikiwa yeye ni bwana siku ya Kiyama, vipi hapa duniani? Hapa duniani kwa mlango ulio bora zaidi, yeye ni bwana wa watoto wa Adam. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amesema wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas salihin. Hili ni kuhusiana na Nabii Yahya. Ikiwa Nabii Yahya ameitwa na Mwenyezi Mungu sayyid, ni vipi Mtume Muhammad ambaye ni katika ulul azmi, bali yeye Mtume Muhammad ni mtukufu zaidi katika hao ulul azmi, isifae kumuita sayyid, ifae kumuita Nabii Yahya sayyid? Kwa hiyo kumuita Mtume sayyid ni jambo lenye kufaa, ni jambo zuri, ni jambo linalotakikana. Asadisa ashara, nguzo ya 16, assalamu ni kutoa salamu. Wa aqalluhu, na uchache wake, assalamu alaikum ni kusema hivyo. Unaweza ukasema assalamu alaikum wa rahmatullah, unaweza. Na kwenye madhhabi ya al-Imamu Shafi'i kwenye salamu ya pili ndio unaweza ukasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, lakini ya kwanza assalamu alaikum wa rahmatullahi ndiyo kamilifu. Na haifai mtu kwenye salamu kuja kusema salamun alaikum, haitoshi, swala yako haitoswihi ukitorejea. Unatakiwa useme assalamu kwa alifu na lamu mwanzo. Asabia ashara, nguzo ya 17, atartibu ni kuzipangilia nguzo kama zilivyotajwa. Mtu asije akaitanguliza nguzo kabla ya nguzo ya kabla yake. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.